Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan liman fadala bani adama ala jami'i almalaikati bililmi. Wassalatu wassalamu ala nabiyil haqq wa rasulihi a'zam wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawmiddin, amma ba'd. حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا إلى آخر الآية. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: ثلاثة شرط وواحد فرد. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana mkubwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumleta yeye juu ya mgongo wa hii ardhi, ndo tumekwenda kuizoa sifa mimi na wewe leo hii tunaitwa ni Waislamu. Tofauti na hilo, kama isingejulikana mambo yangekuwa vipi? Jiulize swali aqilia, wala sio ulumia, ya kwamba Bwana Mtume aliletwa katika hii ardhi na akaishi miaka aliyoishi, kuchakutwa tunaelezwa katika jalasati, miaka yote aliyoishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maamrisho yote aliyopewa ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba atuamrishe pia akatupea kila kitu. Hakutuhini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila alitueleza. Lakini leo hii ilete katika fikira zako, ikiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alidiriki kuishi katika mgongo wa hii ardhi, hali ndiyo hizi unazoziona, Uislamu ni huu unaouona. Je, kama asingelikanyaga kabisa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jiulize mambo yangekuwa vipi? Hali zingekuwaje? Ameueleza Uislamu kinaga ubaga kwa dalili na kila njia, lakini hali bado zimekuwa ni tete. Tukiingia moja kwa moja kutokamana na yale ambayo kwamba yanafungamana na mahala tulipo, kwanza nimehusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatu fil iman, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika mwaka huu, kwani tupo katika mwaka mwingine, licha ya kwamba labda utapiga hesabu tushaingia mwaka mpaka tunataka kufunga mwaka, lakini tupo katika mwaka miongoni mwa ile miaka ambayo kwamba mimi na wewe inatambulikana katika akili zetu ndio ifanye kazi. Tuko katika mwaka 1445 tukiwa katika Januari, mwenyewe ukiita Januari, lakini tupo katika Muharram. Sasa ni wajibu wangu mimi ninayezungumza na wewe unayesikiliza kuweza kujivunia kwamba umeitambua kalenda yako na unakwenda nayo sawa kalenda kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ya kwamba waman yu'azzimu sha'air Allah, na yule ambaye kwamba atachukua jukumu la kuitukuza na kuitaadhamisha miezi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha kwa kuelewa mawasi, kwa kuelewa kipindi vile kilivyo, kwa kuelewa sehemu alizo yeye, kwa kuelewa siku, kwa kuelewa dakika, kwa kuelewa kila sehemu alokuwa yeye ina tarehe gani katika maisha yake na iko na tarehe gani, kupitia kwa khairul khalqi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani si dakika, si sekunde, si masaa, si siku, si miaka, si miezi. Huu mwaka umekwenda kuibeba miezi ambayo kwamba mimi na wewe tunatakana tukiingia katika mwezi fulani tuweze kukumbushana, Mwezi huu lilitokea vipi? Si tunakwenda tu. Misafara mingine hatufai kujiunga nayo, kwa sababu utakwenda kuambiwa kwamba msafara huu ni wa mamba na wewe kunguru hauhusiki kuingia. Kule kutoitambua miezi yako ya Kiislamu na matukio yaliyokuwepo katika miezi hii. Kutana na bwana mmoja ananiambia, usizungumzie tarehe, achana na historia. Kila ukizungumza unaleta mambo na historia, achana na historia. Jawabu langu nililompea nilimwambia hata hii swala ni ibada ya kihistoria. Kuja kwake ilikuja kwa historia kwanza, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda Isra wa Miraj, akaenda akapewa hiyo kutoka zama hiyo, na ikiwa si historia basi haijabuniwa kweli, ni jambo la kihistoria. Kila kitu kinakuja ili tuisome historia, kimeanzaje na ilikuwaje. Kwa hiyo usimkataze mtu kitu ambacho kwamba huna ufunuo wake. Na dini yetu, ndugu zangu katika imani, ni dini ya kusoma. Mtu asikuue kwamba usisome na kuelewa sehemu uliyokuwa, usifumbwe fumbwe ukaacha kuisoma dini yako, kwa sababu ujinga unatuvamia zama tukikataa kusoma. Yule ambaye kwamba ataitadhamisha miezi mitukufu hii, yule ambaye kwamba ataitadhamisha miezi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hatofanya hilo isipokuwa akifanya hilo, wa huwa min taqwa alqulub, hilo ni miongoni mwa ule uchaji moyo, uchaji Mungu ambao kwamba unapatikana katika mioyo ya binadamu. Uweze kuijua hii nini Ramadhani na ina adabu zake na ina heshima zake. Ujue tuko katika Muharram, ujue Muharram inataka mimi niwe vipi na vipi sitakikani niwe. Ujue hili ni Shaaban, kuna nini kuna nini. Ujue hili ni Rajab, kuna nini kuna nini. Usiende tu. Na haya ndiyo maneno ambayo kwamba kila muda tunaambiana na kila mara uweze kutambua kuna kitu gani kinaendelea katika mwezi ambao kwamba uko ndani yake. Na haya ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amepatia mwezi kadha kwamba mwezi huu ni bora ukashinda mwezi ule, na mwezi huu ukawa bora kuliko mwezi ule, dhalika fadlullah, hizo ni fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kwa viumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo kama haya ameyafanya. Dhalika fadlullah yutihi man yasha, Mwenyezi Mungu humpa mtakao. Usipewe wewe ukalalamika. Kuna wengine ni matajiri, kuna wengine ni mafukarafuke, kuna wengine ni wakati na kati, kuna wengine ni maskini. Mbona hili huwezi kukaa ukalidurusu? Kuna yule kasoma, kuna yule hajasoma. Mbona binadamu sisi tunaona tofauti zilizopo, lakini miezi aliyoiumba Allah tuwe hatuwezi kuona? Mbona hili ulioni? Chukua mfano mdogo, hata mkono wako, vidole vyako, kuna kidole kirefu, kingine kifupi, kingine kimepita, vingine viko sawa. Mbona haiji katika akili zako na fahamu zako ukaweza kupambanua vitu kama hivi? Ukiguswa eti umekaza na qala Allah qala Rasul, basi hiyo qala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna iddata shuhuri inda Allah, hakika miezi ambayo kwamba inatambulikana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ithna ashara shahra, ni miezi 12. Miezi hiyo ni miezi 12. Tangia lini jambo hili? Ama iko wapi maandishi haya? Fi kitabillah, iko katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Haijasemekana fi kitabi social, haijasemekana fi kitabi fizikia, haijasemekana fi kitabi jiografia, pengine tukadharau. Haijasemekana fi kitabi labda Barzanj, kwa wale ambao kwamba labda wanaichukia. Haijasemekana labda katika Sultudura, haijasemekana hivi. Fi kitabillah, katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, miezi inayotambulikana ni miezi 12. Yauma khalaqa Allahu samawati wal ard, kutoka ile siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi. Alipoumba mbingu na ardhi, baadaye akaiumba miezi 12. Haya tuambiane pia, haya watu wanapaswa kuyajua pia. Ikiwa kuna na yale ambayo kwamba watu wanapaswa kujua, basi na haya pia wayajue haya. Si vyote unampeleka, lakini pale alipo Muislamu mzima anajua yuko 2023. Muislamu mzima anajua yuko Julai ama Agosti. Lakini utakapomuuliza leo pengine tarehe ngapi katika Uislamu, yeye hata habari hana. Fi kitabillah.
Chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, miezi inayotambulikana ni miezi 12. Ile siku alipoumba mbingu na ardhi, baadaye akaumba miezi 12. Minha, katika miezi hiyo minne, sikiliza tu, Allah anatuambia minha, katika miezi hiyo minne, katika miezi hiyo 12, minha arba'atun hurum, muna miezi minne mitakatifu, muna miezi minne mitukufu, muna miezi minne haitaki kuchezewa ndani yake, muna miezi minne haitaki lele mama ndani yake, muna miezi minne kama umefunga kweli kikoi kifunge kikazana, muna miezi minne ukijipinda na toa basi bakia katika toa. Sasa kuna kwamba watu wetu hatuwaambii kutokana na hii miezi mpaka wakajijua sehemu mtu alipo na haya masiku, ndio watu wanakwenda shaghala baghala tu, shaghala baghala tu, ndio watu wanajipeleka vile wanavyotaka tu. Sasa katika miezi 12 Allah anatuambia, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, si mimi ninayeongea, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anazungumza haya. Anasema ndani ya hiyo miezi 12 muna miezi minne mitakatifu. Kisha akaendelea akasema nini? Dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini iliyosimama. Kwa kutambua hivyo, mpaka ukaitambua kwamba kuna miezi minne mitakatifu, ukija ukiyajua haya yote, hiyo ndio dini iliyosimama, hiyo ndio dini iliyokuwa sawa, hiyo ndio dini isiyoyumba, hiyo ndio dini itakayokupatia mwelekeo. Hapo shikamana. Na baada ya kushikamana, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini? Fala tadhlimu fihinna anfusakum, ndani ya hiyo miezi minne msizidhulumu nafsi zenu. Miezi yote Allah akaitambua minne, akatuambia nini? Msidhulumu ndani ya hiyo miezi minne nafsi zenu. Ndani ya hiyo miezi minne ambayo kwamba hatufai kudhulumu nafsi zetu, Muharram ni mmoja. Labda utajiuliza sasa, na hii minane vipi tunaweza dhulumu? Kwa sababu mwanadamu yeye kuuliza maswali hachoki. Allah anasema tumewapigia mfano binadamu katika hii Qur'ani mingi sana, lakini binadamu wao kuuliza maswali ama kuleta jidala wao ni wazuri sana. Ukimwonyesha njia sawa kupiga mfano ili uweze kumfuata yeye namna anavyotaka, mwanadamu ni mzuri sana. Katika miezi hiyo 12, basi kuna miezi minne ni mitukufu mno, mpaka Allah anatuambia tusidhulumu nafsi zetu ndani ya hiyo miezi minne. Swali ni je, tunaweza dhulumu nafsi zetu katika miezi ambayo kwamba si hii minne? Hapana. Jawabu with capital letters, hapana. Kama haitoshi tena kwa wino mwekundu, hapana. Hatufai kudhulumu nafsi zetu. Hina qala jalla shanu fi hadithi al-qudusi al-jalil, muda aliposema Allah katika hadithi al-qudusi kutuita, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika yangu mimi nimeiharamisha dhulma kwa dhati ya nafsi yangu au kwa dhati yangu. Zaidi ya hapo basi msidhulumiane. Umeona, ibara ya kutodhulumiana ni ibara endelevu, si ibara inakwenda alafu kuna wakati wake inakatika. Hapana, ni ibara endelevu, ni ibada ambayo kwamba inafaa katika nafsi yako uiweke katika wino wa shaba, iwe inamemetuka saa zote. Dhulma imegawika katika aina nyingi sana. Dhulma imegawika katika aina nyingi sana. Ikiwa una mzazi wako anataka wewe umsimamie, usipomsimamia umemdhulumu. Ikiwa unamwona mtu anapotea, ni wewe umwambie, usipomwambia umemdhulumu. Ikiwa kuna ndugu yako ni ale na ni wewe umlishe, kutomlisha umemdhulumu. Kati ya dhulma zote hizi, basi kuna aina ile dhulma ambayo kwamba ikiwa wewe mwenyewe una njaa unatakikana ujilishe, na usipojilisha pia umejidhulumu. Sasa ukiziangalia zote zimekusanyika hivi, Allah anatuambia msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo minne mitakatifu. Kisha Allah mwenyewe akasema hakika yeye ameiharamisha dhulma kwa dhati yake, na akatuamrisha kwamba tusidhulumiane. Kisha Wama rabbuka bidhalamin lilabid, na Mwenyezi Mungu si dhalimu ambaye kwamba atamdhulumu mja wake. Siku ile Musa nikamtatiza neno dhulma, Nabii Musa ambaye kwamba amebeba mtima wa topiki yetu, amebeba mtima wa mwezi mzima wa Muharram, yeye hakuielewa, bali akataka kuielewa vizuri. Akamwambia, ya Allah ya Karimu, sasa vereje uwaumbe waja wako baadhi ukawatie peponi na uchukue pote lingine ukalitie motoni, vereje? Mbona hapa nashindwa kukuelewa? Mbona ya Allah waumbe viumbe vyako alafu hao hao ukawabague, uchukue pote ukalitie motoni, alafu kuna pote ulipendelee ukalitie peponi? Hapa mimi sielewi. Allah subhanahu wa ta'ala hupenda sana kukiongea hiki kisa. Allah subhanahu wa ta'ala akampatia assignment Musa, akamwambia nenda shamba ukatayarishe shamba. Nabii Musa akaondoka, akatengeza kama kitchen garden ile, akatengeza, alafu akapanda simsima au ufuta mpaka ukakuwa. Zama zile ilikuwa mtu anapanda asubuhi, jioni yovuna. Akapanda ufuta wake, jioni ikifika uko tayari, akaukata, akaukausha kama vile tunavyofanya sisi, akaukausha. Ilipofika asubuhi umekauka, akaupiga piga vizuri, mchana kama saa 5 akaupiga piga vizuri, konde au mbegu zilizotoka ambazo kwamba ndizorengwa akaziweka kando Musa. Kisha akafikiria kama mwanadamu, mimi na wewe, umetaka ufuta, umepata ufuta, umetakataka, unafanya nini? Unafanyaje? Sote tumekubaliana unachoma matakataka, sivyo? Basi Musa alifanya hivyo, alichukua ufuta akaweka kando kwenye ghala, kisha matakataka akachoma, akamrudia Allah subhanahu wa ta'ala. Si kwamba Allah alikuwa haoni, bali alitaka kumfundisha mtume wake. Akamwambia, haya, nieleze Musa, umefanyaje? Akamwambia, mimi nimekhtari simsima, nikaipanda ikakua, kisha nikatoa konde nikaeka kando, matakataka nimepiga bwela wenyewe kama mnavyosema, nimepiga bwela ile. Hivyo ndio unafanya? Akamwambia eh. Akamwambia, sasa basi, huku kwangu waja wangu nimewaumba mimi, ikifika siku ya Kiyama, mawfatul hisab, mahala palipo na mizani, mimi nitawabeba waja wangu safi niwaingize sehemu nzuri, na wale wachafu hiyo matakataka nitatia bwela. Sasa hatari kati ya mimi na wewe, unataka uwe nini? Unataka uwe nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Katika juma lililopita niliuliza, mbona hutaki kubadilika? Mbona sekunde ina change, dakika zina change, masaa yana change, siku ina change na hata mwaka una change. Mbona wewe hutaki kubadilika? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia yeye ameiharamisha dhulma katika nafsi yake. Sasa kutokamana na haya yote, Allah subhanahu wa ta'ala, turudi pale pale kwamba ameiumba miezi minne akaifanya ni mitukufu kuliko ile miezi minane. Miezi minne hii ina daraja, na Allah kufanya hivi hashindwi. Nitakuuliza swali, wewe unajua mawe ni mawe tu, sivyo? Mawe ni mawe tu, lakini mawe hayawi mawe tu, kwa sababu ndani ya mawe, ndani ya familia ya mawe kuna jiwe linaitwa Hajar Aswad. Hajar Aswad utalichukua kama jiwe lingine? Miti ni miti tu, kuna vigogo tu, unajua vigogo tu, lakini kunacho kigogo alichokuwa akipanda Mtume wakati anatoa khutba. Kila kigogo kile Allah subhanahu wa ta'ala amekijalia iwe ni miongoni mwa mitende yake ambayo kwamba itakuwa peponi. Wewe utaufasiri mti ni kama mti tu. Tunavyojua bakora ni bakora tu, bakora ni bakora tu, ukitaka kushiki mchape mtu. Lakini hebu tafsiri bakora aliyokuwa nayo Musa, utaifasiri ni bakora ulionayo wewe kwa nyumbani? Hasha! Kwa nini? Vitu vinakwenda na ubora, namna alivyoboresha Allah subhanahu wa ta'ala. Amka katika usingizi mzito uliolala, mvua inanyesha hii, amka. Uislamu unatakana tujue mpaka kwenye mivungu, mtu asikudanganye. Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhidi ya dhulma, waja'altu muharraman alaykum, kisha nimeifanya dhulma ni haramu kwenu nyinyi, msidhulumiane nyinyi, msifanyiane dhulma ndani ya miezi hii ni minne mitukufu, ikiwa mmoja kati ya hiyo miezi mitukufu ni shahrullahi Muharram.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutaja kwa jina la kuutukuza. Miezi yote utasikia Ramadhan, utasikia Rabiul Awwal, utasikia Shaaban, utasikia Rajab, lakini kulikoni ilivyokuja Muharram mpaka useme shahrullahi Muharram, mwezi wa Mwenyezi Mungu Muharram mtukufu. Kwa nini? Kwa sababu ya sharafu ambayo kwamba iko ndani yake. Sasa haya ndiyo mambo ambayo kwamba yanatakana tuwafunze vijana wetu. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba yanatakana ziwe ndizo asasi watoto wakuwe nazo. Hivi ndivyo vitu ambavyo kwamba inatakana tuoneshe watoto tangia ni wadogo, kwa sababu tunaambiwa mchanga upatilize ungali maji. Wakati bongo zao zikiwa bado zinataka kunolewa, basi tuzinoe kwa njia hii. Na kama tutakuwa tuna wasiwasi kwa kutojua, Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ametutuma akatuambia, fasalu ahli dhikri, waulizeni wanaojua. Ni wengi wamejazana, waulizeni wanaojua, ni wengi tunaswali nao, waulizeni wanaojua. Si lazima umuulize akiwa hapa, muone hata nje ukamuulize. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha namna ambavyo kwamba anataka sisi tuwe. Amemfundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili mimi tuwe tutapiga step mpaka tuwe vile ambavyo kwamba Allah anapenda, Allah anavyopenda yeye. Mwezi kama huu ni mwezi mtukufu, ni mwezi ambao kwamba unapatikana masiku pia matukufu, ni mwezi ambao kwamba matukio yaliyotoka ndani ya mwezi huu ni matukio makubwa. Fikiria, wali wakiutukuza kabla Uislamu na ukaja ukawa mtukufu na ukawa ni wenye kutukuzwa pia baada ya kuingia Uislamu. Mwezi gani? Mwezi wa Muharram. Ikhwatu fil iman, ndugu zangu katika iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala qad ja'ala lana mawasi. Allah amejalia kwa tusie Waislamu kwamba kuna misimu tofauti tofauti, misimu ambayo kwamba mimi na wewe tukiingia pale ulimwengu mzima unajua. Minha, miongoni mwa hiyo misimu Ramadhan, msimu wa Ramadhan, Waislamu wanafanya nini? Wako kwa kufunga, tunajivunia Ramadhan. Wa Shaaban, ndani ya Shaaban Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasifu akisema, Shaaban shahri, Shaaban ni mwezi wangu, wa Ramadhan shahri ummati, na Ramadhan ni mwezi wa umma wangu. Angalia vitu hivi, angalia mambo yalivyogawanywa. Ndani yake kuna Ramadhan, ndani yake kuna Dhulhijja. Jana tu tulikuwa katika Dhulhijja, jana tu tulikuwa katika layali al-ashr. Swali la kujiuliza mimi na wewe tumevuna nini katika makumi hayo? Swali la kujiuliza mimi na wewe tulikuwaje ukaribu wetu mimi na wewe na hizo kumi ambazo kwamba ziko katika Dhulhijja, alafu ukaribu huo ukatupeleka mpaka kwa Allah, tukoje? Na leo tuko katika Muharram, leo tuko katika Muharram, na tukitoka hapo kwa biidhnillah tunakwenda katika mawasimu mengine, Rabiul Awwal, mfungo 6. Sasa kwa kuwanyima vijana na kuwakataza wasijue, mpaka hawajui ni nini maana ya hiyo miezi. Watu wapo tu, ikija mwezi fulani umesukumiwa kwamba ni mwezi wa watu fulani, ikija mwezi fulani sasa ule ni mwezi wa watu fulani, ule wenu mbona haudhihiriki? Ule mnaopigia upatu kwamba mwezi huu huenda ukawa ndo wetu, mbona hamuonekani? Kisha Rajab, wa Rajab na ama Rajab ndani yake mna siri kubwa. Ikifika Rajab mwezi 27, usiku ule ndio usiku ambao kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kupewa swala 50. Nenda shuka yake baina yake yeye na Musa, baina yake yeye na Musa mpaka tukaambulia swala 5. Haya ni ya kukumbusha watoto wasiache, yasitoke katika bongo zao. Ama hii swala mtu alikwenda chooni tu akalitoa yeye, akatoka akitangaza kama hakuna kitu kama Rajab, mawasimu hiyo hakuna.
Ama ni swala watu walikwenda mkutanoni, mkutano wa Azimio labda, ikatokea tu baba kasema. Tuache mchezo. Wa Rajab wa Shaaban zote zimekusanya vitu kama hivi. Haulai zote hizi asuq, zote hizi ni soko, zote hizi mimi na wewe tunafaa tukachume zote hizi. Haya mawasimu yote, miezi yote hii tuliyoitaja, ni wajibu mimi na wewe tuingie pale ndani tuweze kubeba khairat, tuweze kubeba yaliyokuwa mema, tuweze kujivunia na kuchukua yale mema ambayo kwamba ni wajibu tuyache nyumbani. Kama ni funga basi tufunge sana, kama ni swala tuswali sana, kama ni kumswalia Mtume tumswalie sana, kama ni istighfar tulete sana, kama ni kutoa toa sana katika miezi hii. Lakini kinyume chake sisi huleta kama ni bughdhi, bughdha tunafanya bughdha sana, kama ni kusimangana tunasimangana sana. Kwanza kuna mtu sasa amekaa katika library, yeye yuko special, atafuta mada tukuingoja Rabiul Awwal, atafuta kuchapa tukuisubiri Rabiul Awwal. Lakini je, mawasimu zetu tunazipelekaje? Tunakwenda nazo vipi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikika akizungumza kutokamana na miezi hii mitukufu akisema, thalathatun sardun wa wahidun fard, mitatu ni yenye kufuatana, mmoja umejitenga. Miezi hii ambayo kwamba tunaizungumza katika aya ambayo kwamba imetangulia, muda Allah aliposema minha, ndani ya hiyo miezi 12, arba'atun hurum, kuna miezi minne mitakatifu mitukufu. Bwana Mtume anatuambia miezi hiyo mitukufu kuna mitatu imefuatana na kuna mmoja umejitenga, wa huwa Rajab, na mwezi uliojitenga ni mwezi wa Rajab. Ikhwatu fil iman, qala Hasan al-Basri, Hasan al-Basri anasema inna Allah iftataha hasana bi shuhuri al-haram, hakika Mwenyezi Mungu ameufungua mwaka kwa mwezi mtukufu. Mwenyezi Mungu huufungua mwaka vile alivyoiumba nchi mwaka mzima, vile ulivyoumbwa mwaka mzima, mwaka unafunguka kwa mwezi mtukufu, alafu vile vile huo mwaka unafungwa kwa mwezi mtukufu, mwezi wa kwanza Muharram na mwezi wa mwisho Dhulhijja. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna anavyofanya mambo yake. Kisha anaendelea akisema, falaisa shahru a'zamu inda Allah min al-hurum fi jahiliya, na hakuna mwezi ambao kwamba ni mtukufu zaidi kutoka jahilia mpaka saa hii katika Uislamu kushinda mwezi huu tuliomo. Zama zile walikuwa wakiuita Safaratul Ula. Zama za ujahilia walikuwa wakiufitafita wanauita Safaratul Ula, mfungo nne, ambao walipokuja Uislamu ukauita Muharram vizuri tu kutokamana na alivyoutaja Allah katika Qur'an. Ama mfungo tano wao walikuwa wakiuita Safar, kuficha ficha mambo. Walaqad jaa fi hadithi sahih, na imekuja katika hadithi sahih an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imetokamana hadithi na Abu Hurairah radhiyallahu imwangane Abu Hurairah sema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba asema Mtume amani mfikie kwamba afdalu siyam ba'da Ramadan. Angalia, afdalu siyam ba'da Ramadan, afdal, bora ya saumu baada ya Ramadhani, saumu iliyokuwa bora baada ya Ramadhani. Ramadhani si bora? Sasa Ramadhani ikiisha, saumu inayofuatia bora zaidi. Bwana Mtume anasema shahrullahi alharam, ni mtu kufunga katika mwezi huu mtukufu. Saumu iliyokuwa bora baada ya Ramadhani ni ile ambayo kwamba mtu ataifunga katika mwezi huu mtukufu. Na hiyo utafunga basi, ukifunga huo unafunga kwa nia ya kwamba anaufunga mwezi huu mtukufu. Sote inafahamika ya kwamba Ijumaa huwezi funga, sivyo? Ndio. Lakini iwapo utafunga lengo la kwamba anafunga katika mwezi huu mtukufu, kwa sababu Jumapili, uko sawa. Ukiamua kuifatanisha uko sawa. Lengo nafunga mwezi mtukufu. Wa hiya sumia, nao unaitwa shahrullahi Muharram, kwamba ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala uliotukuka kwa sababu ya sharaf ambao kwamba uko nao mwezi huu. Unapoguswaguswa ni kwamba huu mwezi ni mtukufu mno, na hatuwezi kuzungumza kwa ajili ya saa moja. Mwezi huu nataka ni uongee, mwingine uongee, mwingine uongee, kisha bado hatutaumaliza. Lidha fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu ndani ya mwezi mtukufu kama huu. Utashangaa leo hii tumeingia Muharram, lakini bado kuna mtu ana utesi na mzazi wake, kuna mtu bado ana utesi na jirani yake, kuna mtu bado ana utesi labda na mamake na babake na mkewe, watu hawaongei, yeye na jirani wamekatana. Je, unatarajia kutafuta tena kuidhulumu nafsi yako wapi zaidi ya hivi? Ikhwatu fil iman, kutokamana na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hufanya jambo alitakalo, utaua kitu anachokitaka yeye. Ukifanya bora kitu kile anachokitaka yeye si kile unachokitaka wewe. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Saleh, anamweleza mtume wake Saleh awaambie watu wake kwamba hadha naqatullahi lakum. Angalia, shahrullahi muharram, shahrullahi, hadha naqatullahi, mwezi wa Mwenyezi Mungu. Kisha anakuja anasema huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu. Ngamia wote ni wa Mwenyezi Mungu, lakini yule alikuwa special. Huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu, msimguse kwa matamanio. Lakini wanafanya nini? Wakamwangalia ngamia akitia sara, vipi sisi tutapangiwa juti ya kunywa maji na ngamia? Kwamba ngamia na siku mbili anakunywa maji bondeni mzima, alafu sisi siku zingine ndio zinafuata tunakunywa maji. Wakakaa mababe wa fikra, wakaja wakapanga kisawasawa, kisha wakamchinja, wakamnywa supu. Pia wakafanikiwa Saleh, wakataka kumpelekea na supu yenyewe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alifanya nini? Waliofanya hivyo Allah naye fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim, akawaangamiza angamizo baya sana. Kwa nini? Kwa kutotilia maanani kitu ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekinasibisha na yeye mwenyewe. Shahrullah, mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, naqatullah, ngamia wa Allah subhanahu. Na kama haitoshi, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna awwala bait, hakika nyumba ya mwanzo kujengwa lalladhi, ile ambayo kwamba Bibaka, ile iliyojengwa kule Maka ni nyumba gani hii? Al-Kaaba. Inaitwa Baitullah, ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na je, walipokuja kina Abraha wakataka kuivunja, ilikuwaje? Allah subhanahu wa ta'ala muuliza Mtume, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum. Kwa nini? Kwa kutaka kuchezea kitu ambacho kwamba Allah amejinasibisha nacho. Kaaba nyumba tu, lakini ilisababisha mpaka ngamia, mpaka yule ndovu akaharibiwa, mpaka jeshi zima likaharibika, kitendo kile kikaharibika. Na kama bado haitoshi, katika mwezi huu mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kwamba ndani yake mna kisa kikubwa cha Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, kisa ambacho kwamba ndicho kimeleta mpaka tukitambua siku ya Ashura, kisa ambacho kwamba kimetokea kabla na kabla ya Isa mpaka ikafika Muhammad, mpaka imefika kwetu mimi na wewe. Bado siku kama hizi ni zenye kutambuliwa na ni zenye kufanya kazi.
Musa ambaye kwamba kutoka malezi yake imekuwa ni matatizo. Siku ile anataka kuzaliwa, walipita wanajeshi wa Firaun kwa mama yake Musa zaidi na zaidi kumwangalia kama ana mimba. Kwa sababu gani? Firaun ameamriwa na kuhani wake au mganga wake, kutazaliwa mtoto wa kiume ndani ya wana wa Israeli, na akishazaliwa huyo mtoto atakuja kukupokonya mamlaka kwenye mikono yako. Unajua kilitokea nini? Wajana jununa Firaun. Firaun akapandisha kabisa wale wazimu, akamrisha maelfu na maelfu ya wanajeshi wateremke mjini na kila sehemu na vijijini. Kila mama ambaye kwamba atakuwa ana mimba, basi mama awekewe ulinzi. Kila mama atakayejifungua mtoto wa kiume achinjwe mbele ya mamake. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala pale pale ndani ya watu wanachinjwa, hapo hapo akamtoa Musa. Huwezi jua, labda matatizo unayopitia kumbe ndio sababu upate faraja. Kumbuka siku mama anajifungua mtoto huyu, ndio watu wanajeshi wamefika kwenye mlango, wanamtaka mtoto wamchinje. Mama akamchukua mtoto akamtia kwenye oven. Leo tutasema ni oven, zama zile ilikuwa ni tano. Sehemu amewasha moto, anataka kuukoka mkate, akachukua mtoto akamuingiza pale. Wewe ndiye mtoto mchanga na sehemu kama oven inakuwaje? Ni mahala salama kwa mtoto kwenye oven ama ni mahala kwa shida? Mama kama amejishika kichwa na wazi, mtoto wangu nishampoteza. Lakini njia zile zile ndizo ambazo kwamba mtoto Musa alikwenda kubahatika. Kisha baadaye alipomchukua Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuuliza, nitafanya nini na mwanangu? Akamwambia, kama unaogopa basi mtie katika sanduku alafu mwangushe baharini. Wewe mtoto wako mchanga unaweza kuangusha baharini? Labda unaweza? Bila shaka ni jambo ambalo kwamba haliwezekani, huwezi fanya hivyo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia nini mamake Musa? Fa idha khifti alayhi faalqihi fil yam, kama utakuwa unaogopa dhidi ya wanajeshi watakuja kumdhuru, basi tie kwenye sanduku mwangushe baharini. Huko katika matatizo ya bahari, mtoto huyo huenda akawa salama. Basi ikenda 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 ikenda, hata balagha ashuddahu, mpaka Musa akakua. Kutokana na matatizo yote Musa aliyopitia, tunaambiwa Musa alayhi salatu wassalam alikuwa Firauni siku zote amemweka rada. Mimi nasema rada, amemweka rada, amwangalie mtoto wa kawaida. Wakasema mtoto utamwangalia, si mtoto wa kawaida. Firauni walikuwa wale watu wafupi wafupi wale, inadi zake amekanyaga amekanyaga, hawezi badilika. Akasema huyu utamwangalia huyu. Lakini mtoto yule kwa rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala akachukuliwa bado na Asia. Asia akaweza kumuhimili Firaun mpaka mtoto yule akalewa katika nyumba ya mchinjaji. Wanajeshi wanaochinja watoto ndio ambao kwamba wanamwekea security Musa alayhi salatu wasallam. No? Panapo matatizo popote, inaweza kuwa kwako ni faraja. Usione kuumia. Waswahili wasema turufu humwendea mtezaji. Turufu siku zote humwendea mtezi. Wakati tunacheza karata zile za kukula zile siku zote zinamwendea mwenye yule mjuzi ndio anazipata. Turufu hazipotelei mtezaji. So wewe kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutaua ndo wewe, si kwamba sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutaua ndo hizo. Hata ufanye nini, hata uende mbio vipi, huwezi kuondoa, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka, ameshaweka. Minha arba'atun hurum, ndani ya mwaka mzima kuna miezi minne mitakatifu na itabaki kwa hivyo tu, haiwezi futika. Ndio cheo Allah ameweka. Kisha Muharram akaiita shahrullahi Muharram, ni mwezi wake Muharram, mwezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia mchukue, mtie kwenye nini? Mtie kwenye bahari. Ulio kwenye bahari anakwenda anakwenda anakwenda, mtoto alielea na maji mpaka kwenye dirisha la Firauni. Firauni amekaa kwenye arshi yake, kisha mbali akaona gogo linatembea tembea, akawaita Mimi naona kama kunakuja mtoto. Akaambia si mtoto yule nao. Mara ya mwanzo macho yake yameona ukweli, lakini anafichwa ukweli. Kama ile ni gogo. Akasema haya, shikeni mkaliangalie. Gogo likaleta, likiangalia ndani kuna mtoto kweli. Katoto ataka na smile. Sasa nimesema mimi. Akitaka kumchinja bibi yake akamwambia, ah, usimchinje. Huenda anyanfaana, huenda akatufaa huyu. Kwani hutaki mtoto wewe? Kutokamana na mapenzi ya mkewe, Firauni akashuka. Lakini hebu angalia maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taqi na Aswa hawawezi kwenda mahala pamoja. Hii nayo ni mada nyingine. Na Asia ameishi na Firauni kama mumewe Firauni, lakini hakuna siku hata moja Firauni alifanikiwa kumgusa hata shavu. Tuendelee na mkewe. Unaweza kwenda hivyo? Firauni mwenye amejisifu ala, yeye ndo Mungu wa wale walioko juu kabisa, lakini kwa mkewe hakuwahi hata kumgusa. Kwa nini? Na Asia alikuwa mwanamke wa peponi, ameteswa kadri alivyoteswa, na pia dua yake amemwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanajini min firauna wa amalihi. Siku zote nikiomba hivi kwamba ya Ilah, niepushe na Firauni na matendo yake yote anayofanya, sitaki mimi yanidara. Na ilikuwa hivi, na huyu ndiye ambaye kwamba amembeba Musa alayhi salatu wassalam mpaka ikafanikiwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamrudishia mama yake Musa. Musa akaja akanyonya ndani ya nyumba ya Firaun, amelelewa ndani ya nyumba ya Firaun, ndipo anafanyiwa rihasa. Hiki kitoto si cha kawaida hiki. Firaun alikuwa na tabia ya kumbeba Musa, kila akimbeba Musa hukimbilia hizi ndevu akazishika. Mtoto vipi, wataka kumwangusha, mara ataka kumpiga, Asia yuko pale. Basi ilikwenda hivyo mpaka akaja akamwekea makaa na tende, makaa ya moto na tende, kwamba Musa aje ataue. Wewe mtoto mdogo ukimwekea hivyo anataua nini? Moto hata mtoto hawezi kugusa. Amewekewa tende na akawekewa na makaa Musa. Musa basi akatambaa akatambaa mpaka kwenye kisahani cha tende na makaa, kutaka kupeleka mkono kwenye tende, Jibrili akapeleka mkono kuchukua makaa na akupeleka mbio kwenye mdomo. Musa akaungua mdomo, akaungua ndimi. Siku zote Musa alikuwa akipenda kusema rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani. Ulimi wake alikuwa na kigugumizi Musa. Ndipo safari alipotumwa kwa Firauni mara pili, akamwambia ya Allah, mimi siwezi kwenda, kwanza nimepiga mtu kule, nimeua mtu kwao, alafu pia nitume na ndugu yangu Harun, yeye ni mfasaha wa ulimi, unajua ulimi wangu ulivyo. Kiuchache tu, huyo ni Musa ambaye kwamba ameibeba siku ya Ashura mpaka alipokuwa mtu mzima. Musa kupitia matatizo kama hayo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akimzungumza Musa nikilia, mpaka akawa akijiambia yeye na kuambia maswahaba ya kwamba laqad udhiya Musa min hadha fasabara, ameudhiwa Musa sana kushinda sisi au kushinda mimi mtume wenu, lakini alisubiri. Siku zote tunaambiwa ukiangalia, angalia wa chini yako, angalia mwenzako, usijiangalie wewe. Siku zote ukitaka kuishi vizuri katika huu ulimwengu, mwangalie aliyokuwa chini yako. Ukila ugali na chumvi, fikiria kuna mtu ameula ule ugali usiokuwa hata na chumvi, na huyo ameula bila chumvi, naye afikiria kuna mwingine ameukosa kabisa, na yule aliyekukosa naye afikiria kwamba pia ana bahati, yeye ni mzima, amekosa kula lakini bado yopumua, ni mzima wa afya. Na kwa mzima wa afya afikiria pia kuna mwingine amelazwa, ni mgonjwa. Kisa kuna bwana mmoja aliswali Idi, amemaliza kuswali Idi kabisa, lakini ukweli wa mambo, amemaliza kuswali Idi, watu wewe mwenyewe unajua matutulaji yanayotawala katika siku ya Idi. Lakini huyu bwana alikuwa ameswali na hana chochote. Tukizungumza hana chochote, nafikiri kila mtu anajua. Sasa baada ya kwamba amezubaazubaa katika uwanja wa Idi, akaamua kutoka akiwa peke yake. Mwisho kabisa anaamua kutoka njiani, akakutana na mtu akaitwa njoo fulani. Alipokuja akapewa embe Idi. Akaanza Idi, shughuli cha kibakuli cha keki, mchele na Labda nyumbani kuna chingine kitakuja. Huyo akaondoka mpaka nyumbani, alipofika nyumbani hakuna lolote, akakaa kwenye dirisha kama vile, akata embe lake, ndipo yuala embe, akala embe mpaka alipomaliza. Umemaliza kula embe dirishani, unafanya maganda unasiaga au hizo maganda za embe unasiaga au unatupa eh? Akaamua kutupa maganda. Alipotupa yale maganda yanaanguka kwenye dustbin, akasikia alhamdulillah. Anasikia nini? Kuna mtu anashukuru, anasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu amenipatia maganda ya embe, kwa sababu kuna mwingine pia naye hajapata haya maganda ya embe. Lidha vile ulivyoshukuru na hivyo ulivyo. Kisha siku zote ukitaka kufaulu katika maisha, mfikiria aliye chini yako, unaweza mnasua vipi? Huyo ndiye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekikaa anawahadithia maswahaba zake mno kumuhusu Musa na matatizo aliyopitia, mno kumuhusu Musa, changamoto alizozipata. Alipofika ukubwani Musa, Firauni akaazimia ndipo kumuua kabisa, kwa sababu amezidi, amezidi mwenyewe, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, pia anamtumania changamoto ambazo kwamba zinanishinda. Siku kati ya masiku Musa alichukua waumini wake wa Bani Israeli, akamwambia Firauni, anasema ni Mungu. Sasa ndio anasema ni Mungu. Ambaye basi nendeni nyinyi vijana kama 10 hivi, nendeni mfuateni Firauni, mwambieni bwana wetu ya Sayyidi, bwana wetu, kule kwetu mbingu imepasuka, watu wafa, tuna maji. Unasemaje Mungu wetu? Hebu utumane jeshi lako atia angalau hata kiraka. Wewe waweza tia mbingu kiraka? Waweza tia mbingu kiraka? Firauni aliahidi, nendeni mtatumana, nendeni mtatumana. Kutoka siku hiyo mpaka venye tunazungumza, wa kutumwa hawajakwenda. Usijibandike vitu usipokuwa navyo. Firauni mara nyingi akishikwa chooni anapeleka tende kwenye mdomo. We vipi, Mungu haji unakulaje? Sasa hapana, alikuwa anataka kujua tu inaharibika. Sasa haya yote akajua wazi ni fitna za Musa, ananiletea fitna mpaka siishi na furaha mimi, sina raha na dhikika, ufalme nilionao pia ndipo si enjoy, wenyewe tunasema hivyo, si enjoy. Akaazimia kutaka kumuua, kisha wakamfurusha, wakamfurusha kabisa. Musa akatoroka na jeshi lake, tunakwenda kwenye lugha ya maudhu. Akatoroka na jeshi lake mpaka akafika kwenye Bahari al-Ahmar, Red Sea. Wamefika kabisa, ndio hapa kwenye ufukwe, ndipo hakuna sehemu ya kukimbilia. Watu wamekimbia mpaka ufukoni kabisa, bahari ndio hii. Niambia utakimbia wapi tena? Wakiangalia nyuma, Firaun na jeshi lake ndio hawa wanakuja. Falamma tara jamaani qala ashabu Musa, muda walipoliona kundi la wanajeshi linakuja la wana wa Israeli, walisema watu waliokuwa na Musa, jamaa zake Musa walisema kumlilia Musa, Musa tutafanya nini sisi? Tufanyeje? Kwa sababu hawa jamaa wameshatushika. Kama nikushikwa hii sisi leo hii tutasema ni red 100. Ndio hawa wanakuja, tufanyeje? Qala Musa kalla. Musa akasema hata msiwe na wasiwasi. Hapa tunajifundisha kitu kingine ndani ya siku ya Ashura, tunajifundisha na kitu kingine. Musa akasema nini? Kalla, hapana, msiwe na wasiwasi. Imagine mtu anakuja kukuua, amekufukuza mpaka ufukwe wa bahari, alafu bado kuna mtu from nowhere anakupatia morale kwamba usiwe na wasiwasi. Mimi na wewe ni hapo jinsi tulivyo na kuingia. Sawa, mazee umenipeleka mpaka kwa ukuta. Sasa hivi niko kwa ukuta kabisa. Hebu niambie, uko kwa ukuta unafanya? Lakini kuna mtu anakuambia usijali. Musa akasema kalla, hapana. Inna ma'iya rabbi sayahdini. Musa asema mimi niko naye Mola wangu ataniongoza. Niko na nani? Mola wangu ataniongoza. Pale pale Allah subhanahu wa ta'ala akasema nini? Fa auhaina ila Musa an adrib bi'asaka al-bahr, basi tukampelekea wahi Musa kwamba aipige bakora bahari. Sasa bakora, bahari, fimbo, Nenda view huko, ndio kapige ziwa fimbo uone kitatokea nini. Na haya hayapati isipokuwa yule ambaye kwamba amemtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna watu wao katika akili zao wanafikiria kutokamana na masomo yao ndio ni kufaulu, kutokamana na vile walivyo wao ndio kufaulu, kutokamana na ujanja wao ndio kufaulu, kutokamana na miili yao na nguvu zao ndio kufaulu. Lakini kufaulu kwa kweli kabisa kunatoka kwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Musa alisema ninaye Bwana wangu ataniongoza. Alipozungumza hivyo tu, lile neno hata halijapotea, tuseme ni hapa ndani, haijapotea heko yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fa auha ila Musa, tukampelekea wahai Musa aichukue bakora yake apige bahari. Alipoipiga fanfalaqat fakana kulla firqin katawdin adhim, bahari ikachanika, bahari ilichanika vile unavyojua wewe bahari ilipopigwa bakora, bahari ilichanika. Tena ilivyochanika tunaambiwa fakana kajabalin shamkh, ikawa ni kama jabali lililosimama, ni maji tu, lakini maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alivyoipiga bakora ikachanika, ikawa kama jabali lililosimama. Kukachanika chanika milango, jamaa wakaingia. Walikuwa ni kabila 12, lakini wenyewe hawapelekani vizuri. Kutoroka wametoroka ndio, lakini wenyewe kwa wenyewe hawana mafungamano mazuri, hawaelewani vizuri. Wakatoroka, walipotorokea pale ikakatika milango 12, watu wakaingia ingia. Kisha wakawa wakati wanatembea wanaulizana huko ndani, fulani yuko wapi? Fulani bwana simuoni, kenda na wapi? Ama kafa ama kishachukuliwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaifuata bahari ama akaitumania bahari ikwanyuke tena, fa auha Allahu al-bahr, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaipelekea wahai bahari ikwanyuke madirisha, wakawa wanaonana, uko salama, uko salama. Watu wanatembea wana furaha, wanaonana baharini. Firaun akajileta akajileta akajileta. Mara ya kwanza aliangalia akakuta hii bahari, hapana, si jambo la kawaida. Fimbo bahari kwanyuka njia hii si jambo la kawaida, hapa ni mimi ingia kufa. Lakini ikamjia kwamba yeye wote wanamsifu yeye, akaamua akaanza na wanajeshi wake, nendeni. Tofauti na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wanatuambia Bwana Mtume alikuwa akifika vitani na vita vimekunywa maji kabisa, vimechacha, siku zote Bwana Mtume alikuwa akitangulia yeye mbele. Lakini Firauni alifanya nini? Aliwaambia wanajeshi wake fanya nini? Haya haya haya, nendeni nendeni, yaani ukufe wewe, yeye aweze kupona. Kwamba mkishambuliwa nyinyi, yeye ana option nyingine, akiamua kurudi mbio amepona. Na si uongozi huo, bado tunatufundisha kitu kwamba kiongozi anza wewe, kama alivyokuwa akianza Sayyidina Umar alayhi salatu wassalam. Katembea katika nyumba, katembea katika nyumba, katika uongozi wake, akaenda akapata kando mjini huko kuna mama analia, tena anatuhumu kabisa, mama anatuhumu kabisa, akisema kwamba kutoka Mtume Muhammad afe tunawekewa kiongozi, kiongozi huyo ana maana wala hatujali, hatujali watoto wafa njaa. Akamuuliza mama afanye nini? Mama amebandika sufuria ndani, ameweka mawe, anakoroga. Anasema ninakoroga hivi ili watoto wajiliwe na hamu, labda wafikirie kuwa watu watakakula, lakini hakuna chakula ambacho napika. Akarudi mwenyewe nyumbani, akabeba unga, akabeba ngano, akabeba mafuta, akaja mbio. Mjakazi wake anamwambia nibandike nini? Akamwambia, je, utasimamia masala nitakayoulizwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kiyama kwa ajili yangu? Akaja mwenyewe akatayarisha chakula, akawalisha watoto mpaka wakashiba. Siku ya kuonyeshwa Umar amefika moja kwa moja, anataka kwa watu wote wamekuja kumjua kiongozi wao, ndipo mama anamshuhudia yule bwana aliyetupikia usiku ndiye huyu huyu na ndiye huyu huyu Umar. Sasa kiongozi wa wewe kama wewe. Basi pale kabla aangamize Firaun, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Jibril na farasi wake akiitwa Haizam. Farasi anaoitwa Haizam, farasi mwingine mzuri hajapata kuonekana. Sasa farasi wa Firaun Wa kiume akimwangalia Haitham mzuri kabisa mwanamke, wewe tena unajua mwanamume akiwa na mwanamke inakuwaje? Farasi wa Firauni akavutiwa na Haitham, akavutiwa, akaa akimwangalia tu, yeye anakwenda kwenye maji, yeye anafuatafuata akiwa na kumtamani. Ikaenda ikaenda, Jibril huyo akaruka bahari ya Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha ifunge. Firauni anagharikika, farasi anapotea, anabakia yeye, Firauni anakufa. Ikhwatu fil iman, siku hiyo ambayo kwamba Firauni anaangamia ndiyo ilikuwa ni siku ya Ashura, siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Ikapata sharafu siku hii, ikapata historia iliyokuwa ndefu siku hii, sharafu ambayo kwamba kutoka hakuja uingia Muislamu mpaka leo. Ana Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ana Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume asema man sama yauma Ashura, yule ambaye kwamba ataifunga siku ya Ashura. Bwana Mtume rehma na amani zifikie yeye mwenyewe alikiifunga siku ya Ashura, wa amara bisiyamihi, kisha akaamrisha watu waifunge. Hadithi ambayo kwamba imetokamana na Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Ibn Abbas asema sama yauma Ashura, kwamba Bwana Mtume rehma na amani alikifunga siku ya Ashura na akaamrisha nasi tuifunge. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imekubaliwa. Ama kutokamana na hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abi Qatada radhiyallahu anhu, Abi Qatada asema hakika Mtume rehma na amani zifikie suila, aliulizwa anasiyama yauma Ashura, kuifunga siku ya Ashura. Faqala, Bwana Mtume akasema malipo yake, uzito wake siku ya Ashura, yukafaru sanata madhiya, mtu anasamehewa mwaka uliofanya nini, uliopita, madhambi uliyoyafanya mwaka uliopita, una siku hii Ashura moja. Hadithi hii imepokewa na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tukio la Ashura aliyakifunga kabla hajapewa utume. Kabla hajapewa utume, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga Ashura, na alipopewa utume akawa hajaifunga. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifunga siku ya Ashura miaka 23 nyuma kabla apewe utume, na malipo yake ni haya tumeambiana. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Nana Aisha radhiyallahu anha asema kanat Quraish, walikuwa Makuraish tasumu Ashura, wakifunga Ashura. Katika hadithi sahihi, zama zile Makuraish walikuwa wakifunga fi jahilia, katika ujahilia. Na ilipokuja katika Uislamu, Waislamu Bwana Mtume akaiboresha zaidi. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumuhu, Bwana Mtume naye pia alikuwa akifunga. Falamma hajara ila al-Madina, na Bwana Mtume alipohama kwenda Madina pia alikuwa akifunga. Wa amara bisiyamihi, kisha akaamrisha watu waifunge. Kisha Bwana Mtume rehma na amani zifikie, tunaambiwa alipofika Madina akawapata watu kule Madina wanaifunga siku hii, wana wa Israeli, akawapata ni wenye kuifunga. Akawauliza, kwa nini mnaifunga siku hii? Wakasema tunaifunga kwa sababu ni siku kubwa, ni siku tukufu, ni siku alikombolewa Musa kutokamana na vitimbi vya Firaun, ni siku ambayo kwamba aliokoka Musa. Bwana Mtume unajua alisema nini? Bwana Mtume alisema nahnu ahqqu bi Musa, sisi tuna haki zaidi kushinda nyinyi kwa Musa. Lidha mimi na wewe kuifunga siku hiyo tuna haki zaidi kuliko wale ambao kwamba walitangulia walikuwa wakifunga. Nikimalizia, Bwana Mtume rehma na amani zifikie anazungumza katika maneno yake matukufu akisema, ahtasibu ala Allahi an yukaffira Allahu sanata muqbila, asema natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yule ambaye kwamba ataifunga siku hii aweze kusamehewa madhambi yake ya mwaka ambao kwamba unakuja. Wale ambao kwamba wataitendea mema siku kama hii wapate faraja na msamaha wa mwaka unaokuja. Ama tukizungumza fadhila baina Arafa na Ashura, kiufupi, Bwana Mtume rehma na amani Alisikiwa akizitafsiri hizi siku ya kwamba Arafa yukaffiru sanataini fadluhu, ama fadhila za Arafa, mtu anapata msamaha miaka mingapi? Miwili. Kivipi? Imekuja fadhila zake kugawika kwamba ni fadhila za Bwana Mtume rehma na amani zifikie yeye pamoja na umati wake siku ya Arafa. Ama ukizungumza siku ya Ashura ubora wake, hii ukifunga unapata msamaha wa mwaka huu mmoja. Ni aji? Kwa nini? Kwa sababu ni ubora wa wana wa Israeli. Bwana Mtume aliwapata Mayahudi wakiitukuza, kisha naye akawaamrisha alikuwa nao siku hii waitukuze. Ikhwatu fil iman, ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume rehma na amani anatueleza ya kwamba katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Ibn Abbas yeye pamoja na babake asema, amesema Mtume rehma na amani zifikie, la in baqaitu ila qabli la asumanna tasa. Bwana Mtume katika mwaka wake wa mwisho anaenda kufa, kwamba hatakutana na mwaka ujao, alisema ya kwamba kama mngekuwa hai mpaka mwakani, basi ningezidisha nikafunga siku ya 9. Au amefunga siku ya 9 na siku ya 10. Alipoulizwa akasema kwa ajili ya kuwahalifu Mayahudi. Mimi na wewe hatujakufa, si vibaya tukizifunga hizo siku mbili. Tunaelewana sio? Ama fi tanbihi, ama katika tanbihi, Bwana Mtume rehma na amani zifikie yeye akihimiza ndani ya mwezi huu mtukufu, anatuambia hakika jicho ambalo kwamba limeharibikiwa, macho ambayo kwamba yameharibikiwa, huenda yakautotora moyo, sawa, huenda macho yale yakaharibia moyo. Wa kaswat alqulub, na moyo ukija ukiharibika ndani hasa ya mwezi huu, kwamba umezoea katika miezi yote, moyo ukikwenda kutotoreka mpaka huwezi kuuhimili tena. Moyo ukiwa hivyo unakupelekea mpaka unakuwa na kathrati dhunub, wa kathrati dhunub, na wingi wa madhambi. Min nisyani almaut, ukiwa na madhambi mengi unakwenda kusahau kufa. Mwanadamu akiwa na madhambi mengi anasahau kufa. Wa nisyani almaut, na kusahau kufa. Min tuli al-amal, ni kule kujifanya una harakati nyingi, wewe ni mwingi wa dini, tuko hapa lakini ushapanga kuona World Cup ijayo. Uko hapa lakini ushapanga miaka 7 ijayo. Miaka 7 nataka niwe nani, niwe nani. Miaka 12 ijayo nataka nitwe babu. Miaka, yani unakwenda tulul amal, umejipangia mambo mengi kule mbele, nafsi yako hauko tayari kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Umekaa lakini ndoto yako nataka ikifika 2027, 2029 niwe niko university. Hii dunia ya kwako. Husemi inshallah 2022 niwe na mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, bibi akileta mbuzi na mshiti. Ya akhi, mbona ufikirie vizuri wewe? Moyo ukisusua unakupelekea mpaka unajitia una mipango mingi katika hii dunia. Watuna na amal, na wingi wa mipango mingi, min hubbi dunia, ni kupenda kuishi tu. Ukijipata hii leo umeipata, lakini kesho uko 100% kwamba kesho tukutane kesho bwana. Usiangalie tunavyoagana kwenye vijiwe. Na vipi kesho mwanangu, kesho? Na basi wewe una promise wallahi tena. Yaani ameapa wallahi, yani ana agreement wallahi tena kesho. Wa hubu dunia, na kupenda sana hii dunia, ruusu kullu khati'ati, kuipenda mno hii dunia ndio kichwa kikubwa cha kila kosa. Wa riwaya an Fadhil bin Iyad qal, imetokamana riwaya na Fadhil bin Iyad asema, amesema Mtume rehma na amani zifikie, jaala sharra kullihi fi baitin wahid, maovu yote Allah subhanahu wa ta'ala ameyajalia yako chini ya kivuli kimoja tu, chini ya nyumba moja. Wajaala miftahahu, kisha akajalia funguo ya haya maovu ni utepetevu, uvivu, uvivu wa kutaka kutenda mema. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika mwaka huu mtukufu tuwe wavivu wa kutenda maovu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akajalia.
Moja na funguo yake ni kutokuwa mvivu wa kuyatoroka maovu. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu. Yanifae mimi ndiye yazungumza na wewe uliyasikia. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ihdina ila siratal mustaqim. Allahumma ihdina ila siratal mustaqim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.